Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, kuna jambo ambalo Mheshimiwa John Heche, mwenyekiti mkuu msaidizi mshikililizi wa chama Chadema, kwa kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa TunduLissu hivi sasa anazidi kukabidhiwa na kesi ya uhaini, kuna ujumbe ameweza kuchapisha kwa ukurasa wake rasmi ambapo ameweza kutofautiana kabisa na kile kilichoweza kuzungumziwa ya kwamba vurugu zilizoweza kushuhudiwa nchini Tanzania ni vurugu ndogo kulinganisha na vurugu zingine zilizoweza kushuhudiwa Afrika. Mtazamaji wangu, kauli hii ambayo Mheshimiwa John Heche ameweza kuikataa sio Mheshimiwa Heche tu, hata baadhi ya wafuasi wake Mheshimiwa John Heche katika mitandao hiyo ya kijamii wameweza kutoa maoni yao na kudai ya kwamba sio kweli vurugu iliyoweza kushuhudiwa nchini Tanzania ni vurugu ambayo ina sifa mbaya, na ndipo ambapo hata hivi sasa ama leo hii uongozi ulioko madarakani unazidi kukumbwa na changamoto kwa nia ya kuongoza nchi hiyo ya Tanzania. Kwanza kabisa, mtazamaji wangu, sote tunafahamu jinsi gani ambavyo vurugu ama maandamano yaliyoweza kutokea nchini Tanzania yameweza kuathiri pakubwa uongozi ulioko madarakani hadi kufika kipindi ama nafasi ambapo uongozi huu ulioko madarakani umeweza kunyimwa mikopo kutoka katika mataifa ya kigeni. Mtazamaji wangu, kwanza kabla niendelee na habari hii, itakuwa vyema kwa wewe hapo iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu katika YouTube channel hii, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa, share video hii kwa makundi mawili ama matatu. Naam, mtazamaji wangu, kile ambacho Mheshimiwa John Heche amejaribu kukizungumza baada ya kauli inayodaiwa ya kwamba uongozi wa serikali yake Rais Mama Samia Suluhu Hassan imeweza kujitokeza hadharani kudai ya kwamba maandamano na vurugu zilizoshuhudiwa nchini Tanzania ni vurugu za kiasi kidogo kulinganisha na mataifa ya Afrika. Hapa hivi Rais Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi wake moja kwa moja wataweza kulenga maandamano yaliyoshuhudiwa nchini Kenya mwaka 2024 wakati wa mswada wa fedha wakati huo. Ila mtazamaji wangu, kile kilichotokea nchini Tanzania mwaka 2025 baada ya zoezi la uchaguzi mkuu, mtazamaji wangu, huwezi kulinganisha kamwe na taifa la Kenya ama taifa lolote lile Afrika. Tunashuhudia jinsi gani ambavyo Rais Mama Samia Suluhu Hassan hakuweza kuwa na mpinzani katika nafasi ya urais, ila aliweza kufanya yale yaliyoweza kushuhudiwa wakati wa maandamano. Aliweza kunyima hata idadi kubwa ya media zilizokuwa zikiaminiwa na idadi kubwa ya Watanzania, sawia na watu maarufu nchini Tanzania waliokuwa wakiaminiwa pakubwa na idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania kwa muda mrefu, kushindwa kuzungumzia yale yaliyotokea nchini Tanzania. Sio mtazamaji wangu, hawangependa kuyazungumzia, ila wanafahamu madhara ya yale yataweza kuwakuta baada ya kuzungumzia yale yaliyoweza kujiri. Na ndipo ambapo hivi sasa mtazamaji wangu, kiongozi kama Mheshimiwa John Heche, na hata kwa kesi inayozidi kushuhudiwa, kesi yake Mheshimiwa Lissu, kwa njia moja ama nyingine, lazima Mheshimiwa Heche hatakubaliana na kile alichoweza kukishuhudia kwa kesi yake Mheshimiwa Lissu pamoja na baadhi ya viongozi wakuu mashuhuri nchini Tanzania waliokuwa wakienda kinyume na misimamo na agizo lililokuwa likitolewa na viongozi wakuu wa serikali ya awamu ya sita wakati ule awamu ya pili, wameweza kutoweka katika hali ya njia tatanishi. Viongozi kama hao ni Mheshimiwa HumphreyPolepole. Alafu mtazamaji wangu, kiongozi ataweza kujitokeza hadharani na aweze kusema ya kwamba kile kilichotokea nchini Tanzania mwaka 2025 ni jambo ambalo Liko na nafuu kubwa kulinganisha na mataifa mengine Afrika. Kumbuka mtazamaji wangu, kiongozi aliyekuwa akitoa orders ama amri hizo ni kiongozi ambaye hakutarajiwa na wengi kuwa katika nafasi ya urais. Pia sote tunafahamu kwamba alikuwa ni jinsia ya kike. Okay, sitaki kuzungumzia vibaya mambo ya kijinsia, ila sote tunafahamu kwamba kulinganisha maamuzi ya jinsia ya kike na maamuzi ya jinsia ya kiume, mtazamaji wangu, mtu ambaye anatakiwa kuwa hata na huruma ni kutoka jinsia ya kike. Hapa hivi tunamzungumzia Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Jinsia ya kiume huenda tukamzungumzia Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ila aliweza kuaga dunia. Ila kama angekuwepo kwanza kabisa, asingekubali Mheshimiwa TunduLissu kuwekwa gerezani huku yeye akipiga kampeni. Uchaguzi huo hautakuwa huru na haki, na yeye angependa uchaguzi wa huru na haki. Ila kile tulichoweza kukishuhudia sisi, Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kufanya bidii zote kutumia nguvu, mamlaka na hata jinsi alivyo na uungwaji mkono na baadhi ya viongozi huko CCM akiwemo rais wastaafu. Tumeshuhudia jinsi gani ambavyo aliweza kufanya juu chini kumzuia Mheshimiwa TunduLissu gerezani, chama Chadema kunyimwa tiketi ya kugombea nafasi za kisiasa ama ya urais. Pia tunashuhudia jinsi gani ambavyo vijana Gen Z waliweza kufanyiwa vibaya kwa agizo lake, ambapo ingekuwa tofauti kabisa iwapo angekuwa ni kama kiongozi John Pombe Magufuli ambaye angekuwa hata mstari wa kwanza kwa ajili ya kusikiliza kile kilichokuwa kikiombwa kiweze kufanyika. Mwisho siku yale yaliyokuwa yakipendekezwa na kuombwa yafanyike, sio kwa manufaa yoyote yule, bali ni kwa ajili ya mwananchi wa Tanzania aweze kuona viongozi tunaoenda kuwachagua wapo tayari kusikiliza vilio vyetu. Ila hilo halikuweza kufanyika, na ndipo ambapo leo hii kiongozi kama Mheshimiwa John Heche ataweza kukanusha kwa wakati wowote ule na 100% ya kwamba kile kilichoweza kushuhudiwa huko nchini Tanzania hakiwezi kuwa na madhara madogo kulinganisha na yale mengine yaliyoweza kushuhudiwa Afrika. Hii hapa ikidhihirisha wazi jinsi gani ambavyo uongozi huu ulioko madarakani hivi sasa unajaribu kutengeneza jina na hata kuweka taswira nzuri. Mtazamaji wangu, uongozi huu unajaribu kuweka taswira nzuri mbele ya macho ya Watanzania, ila ukweli wa mambo, idadi kubwa ya Tanzania wanafahamu jinsi gani ambavyo yale yote mabaya yaliyoweza kutokea na itakuwa ngumu kusaulika, kwani kuna baadhi ya jamaa walioweza kupoteza wapendwa wao kwa idadi kubwa. Ha? Wengine hadi leo hii kusalia kuwa na makovu na majeraha walioweza kuyapata kipindi na wakati ambapo kuliweza kuwa na maandamano ya amani yaliyokuwa na nia ya kufanya mabadiliko na hata Tanzania mpya iweze kuzaliwa. Haya yote sio kwa manufaa yoyote yule, bali kwa manufaa ya viongozi walioko madarakani. Na mtazamaji wangu, haya yote hayakuweza kuzaa matunda, na ndipo ambapo hadi leo hii baadhi ya Watanzania wapo na hasira na uongozi ulioko madarakani, na ndipo ambapo hakuna yeyote yule atakayekubaliana na kauli ya kwamba yaliyotokea siyo mambo magumu na ni mambo madogo. Mtazamaji wangu, haliwezi kuwa jambo ndogo kama hadi leo hii kiongozi kama Mheshimiwa Lissu hapo gerezani na kesi ya uhaini, sawia na kiongozi kama Mheshimiwa HumphreyPolepole hajulikani aliko, jambo ambalo ni pigo kubwa kwa familia. Sasa mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo wewe hapo utaweza kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na kauli hiyo iliyotolewa na uongozi ulioko madarakani ya kwamba kile kilichoweza kutokea mwaka 2025 ni jambo dogo, halina ukubwa wowote ule. Ama wewe hapo utakubaliana na kile alichoweza kukizungumza Mheshimiwa John Heche ya kwamba yaliyotokea mwaka 2025 nchini Tanzania siyo jambo la kusahaulika wala halikuwa jambo dogo kwa aina yoyote ile. Usisahau kusubscribe, tuachie maoni yako katika uwanja comment section. Bye bye until the next video.